Streets upcoming. Yeah, man.
Nyama ni mwingi.
Naambiwa unatokaje au una pesa, hebu nenda kalale, nenda disco kitajiri, hapo ndo utaitwa mkali. Itikadi za Bob Marley, au sio? Huyu anaitwa Young Killer Msodoki. Tunaambia binafsi umeelewa nini? Karibu sana katika ile heshima ya kitaa kilo safi kupitia Street Upcoming ya CMB Bright TV. Jina langu naitwa Nodo Miz. I hope unaweza kufurahia hiki ambacho naweza kukupa hapa hapa kupitia CMB Bright TV. Cha kufanya ni very simple, usisahau tu kusubscribe, ukalike na ukacomment pia ili unyama uweze kuwa mwingi. Lakini pia cha ziada usisahau kubonyeza button ambayo inaonyesha alama ya kengele pale juu ili uweze kupata notification zetu tofauti tofauti kupitia CMB Bright TV. Leo niko na mwanangu sana katika kibanda chetu hapa cha Kigenge bwana. Niko na BABAYEGA in the building. Do not be da da da, do not go nowhere. Hii hapa inaitwa Street Upcoming. Mwanangu nakuaje?
Fresh inakuwaje babu?
Nyama ni mwingi.
Mwingi sana.
Kweli BABAYEGA bonge la jitu.
Acha kabisa. Niambie babu.
Harakati zinaenda.
Mungu anasaidia tu, tunapambana.
Mwanangu, muziki unauonaje ambao unaufanya mwanangu? Mwitikio ukoje kwa raia kitaani?
Mwitikio upo mkubwa kwa sababu mimi nafanya muziki wa rap. Nafanya mwitikio upo, tunafanya, watu wanakwambia unaweza hivyo, lakini kazi nazozifanya mimi bado sijaanza kuanza kuzipeleka mbali, labda kufikia watu wengi. Kwa hiyo muziki wangu nafanya ndo sasa hivi naanza sasa kama kuupeleka muziki wangu kwa watu. Lakini kwa level ya napofanya huku chini watu wanaelewa, wanakubali.
Au si? Mwanangu hapa hatuli chuma, hapa tunakula hip hop. Nipe mwanangu miondoko fulani hivi.
Au sio? Huu ni mziki wa sembe dona, so mziki wa chips zege, mziki wa za kushona, so mziki wa jinzi mlege, mziki uliosoma, so kiki disi ni bebe, mziki pochi na nona, so mziki wa pisi ni mege, mziki una upako, jishike utadondoka, so mziki kinimacho, mistari kukopa kopa, mziki fidimasho, so mchizi kaboka, wape habari na wenzako, misiofundi mimi nikisho.
Baba sio poa.
Mistari imeruka mwanangu. Niambie.
Unaonaje katika soko la hip hop sasa hivi nchini Tanzania?
Unajua mziki sio kuhusu hip hop, kuhusu sijui R&B, taarab. Mimi naona mziki ni kile ambacho unachokifanya. Kama utafanya kitu kikubwa ambacho kitakuwa tofauti, kitaenda. Kwa sababu mimi kumbukumbu zangu zinanionyesha kuna kipindi mziki ushaikuwa na mziki wa hip hop ambao ulishawahi kufunika miziki yote Tanzania. Sijui gospel, hip, R&B, bongo flavor, sijui kila kitu. Ulikuwa ni wimbo wa taifa. Unakumbuka mziki wa Darasa, Maisha na Mziki?
Yeah.
Ilikuwa ni nyimbo ya taifa na ilikuwa ni nyimbo ya rap. Kwa hiyo sio swala la hip hop, sio swala la bongo flavor, swala ni kitu gani unakifanya kwenye mziki, unakifanya kwa style gani. Kwa hiyo unaweza ukafanya katika mziki wowote, lakini kile unachokifanya ndio kinaweza kuwafikia watu, watu wakakipenda kikaenda mbali.
Sasa hivi kuna kundi kubwa la wasanii wanahamia sana katika kufanya mziki wa amapiano. Wewe unaonaje?
Unajua mziki, kuna mziki ambayo inatokeaga, kuna kipindi kuna upepo wa mziki fulani ambao unakuwa unapendwa na watu, unapigwa mtaani, unapigwa club, watu wanataka kutembea na huo upepo, wajulikane, wapate hela. Mimi naona kwa sababu mziki mwisho wa siku ni biashara, watu wanafanya wapate hela, wapate maisha. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoa comment kwamba labda wanakosea, kwa sababu hii ni biashara. Mwisho wa siku unaangalia wateja wako wapi. Kama unaona kuna wateja huku unaenda. Kwa hiyo mimi sioni shida yoyote kwa
Uone kama wanakuja kuua soko la mziki wa bongo flava hapa nchini Tanzania?
Ni kweli kwa mziki wetu hiyo sio nzuri, kwa sababu hata sisi tuna miziki mingi. Tuna miziki, tuna midundo mingi ambayo tunaweza tukiipambania, tukaipush, inaweza ikafika huko ikawa mikubwa kuliko hata hiyo miziki yao. Kwa hiyo kwa upande wa mziki wetu sio kitu kizuri, lakini kwa upande wa biashara na upande wa maisha ya watu hakuna namna, mtu inabidi ufanye tu.
Unaonaje washikaji ambao wanafanya mziki wa singeli alafu watu ile kama design fulani kama wanapuuzia, lakini wana kitu chao special ambacho kikienda sehemu inatambulisha ni icon ya sehemu fulani?
Mziki wa singeli ni mziki mmoja ambao uko tofauti sana. Ni sound ambayo ukisikia unajua kabisa hii ni sound. Mimi sijawahi kusikia, nasikia miziki mingi ambayo unaweza ukisikia unaweza ukasema hii labda inaweza ikanafanana labda na muziki fulani kutoka sehemu fulani duniani. Lakini ukisikia singeli is original kutoka hapa, yani ni sound yetu wenyewe. Na ni muziki ambao unaenda, yani kuna nyimbo nyingi za singeli ambazo hata hazijafika kwenye media. Nyimbo inarekodiwa mtaani, inatoka mtaani na inakuwa kubwa.
Kwa hiyo ni mziki fulani ambao unafanya vizuri na watu wanaupenda, lakini sasa kwenye kupromote imekuwa ni shida. Alafu kitu kingine naona shida ipo kwa wasanii wenyewe. Yaani kuna vitu labda, kuna wengine wanafanya vitu ambavyo unaona kama vinawafanya ule mziki usiende, kwa sababu ukiangalia mziki wa Singeli tokea utoke hatujapataga, unajua tuseme ukiangalia Bongo Flava kuna mtu kama Diamond, Alikiba, nani, unajua kabisa hawa watu wapo. Lakini kwa Singeli ile atakuja huyu ataenda atashuka, atakuja huyu ataenda anashuka, yani wanakuja wanapotea wanapotea. Alafu kuna vitu fulani wavifanya kama vinakuwa vinafanana sana, lakini ni mziki mzuri, ni mziki ambao ni mziki wetu ambao mimi naona kama tungeweza kuangalia namna jinsi ya kuutengeneza tukaupeleka sehemu unaweza kututambulisha zaidi, kwa sababu kuna sound ukisikia, kwa mfano kuna ukisikia Bolingo unaona hii Kongo, ukisikia Kwaito unajua South, kuna muziki ukisikia unajua hii Nigeria. Na sisi hata ile tungeipa nguvu ingekuwa ni moja ya identity ya kutambulisha muziki wetu. Hata ukisikia kuna muziki ukisikia hii India hii, unaelewa? Kwa sababu wameshatengeneza, wamebrand kitu, kimekuwa kitu ambacho kinakuwa rahisi kwenda.
Tarajia siku moja nawe uje kuhama katika hip hop uingie kwenye singeli.
Kwa sasa hivi ninavyojisikia, hiyo kitu kichwani kwangu haipo kusema ukweli. Lakini kwenye maisha huwezi kujua nini kitatokea mbele. Tunaendelea kufanya, labda itafika time nitaona naweza au nitapenda au nitafurahia kufanya, lakini kwa sasa hivi katika akili yangu bado sijafikiria kufanya singeli.
Una kazi ngapi mpaka time hapo ushaziachia?
Kwa kuachia kazi official, mimi nyimbo ambayo nimeachia na niliachia ni kwenye mtandao online, na nyimbo yangu sio, actually sio nyimbo, ni kama mimi naonaga ni kama dua. Ile nyimbo inaitwa Dua. Nimeelezea ni kama namuomba Mungu, kwa sababu wakati nataka kuanza kufanya muziki. Kwa hiyo niliamua kitu cha kwanza kukifanya kwenye muziki nitangulize, kwa sababu wanasema tunaanza na dua. Kwa hiyo niliandika wimbo ambao ni kama dua kumuomba Mungu aweze kunirahisishia katika kazi yangu, kuniepusha na matatizo na nini na nini. Kwa hiyo ndo ngoma ambayo mpaka sasa hivi ambayo nimeiachia, lakini na kazi nyingine mpya, yani nimeachia ina siku mbili tu, inaitwa Dar es Salaam. Hiyo ndo mdundo wangu mpya nimeuachia siku mbili tu zilizopita, nimeachia online, bado sijaipeleka kwenye media yote. Ndo kazi ambayo ipo sasa hivi, lakini ngoma ambayo nilishaiachia mwanzo inaitwa Dua. Niliachia mwaka jana, nadhani kwenye mwezi wa pili wa tatu, iko YouTube.
Katika kazi zako kuna kichupa?
Na hiyo Dua ipo, ina chupa, nimepiga video.
Director gani ambaye kaua?
Mguu wa bati.
Babati director.
Wa yule mwamba unajua? Yule mimi namuitaga mhujumu uchumi kwa sababu producer, anakuta producer anaimba, mimi yule kashanirekodia nyimbo, karekodi kaimba chorus, umeelewa? Hiyo nyimbo kaenda kashoot yeye, saa nyingine ana act, unamkuta ni actor. Sasa jamaa mimi simuelewi. Ila ni director ameshoot nyimbo iko fresh, yani ukienda YouTube ukiangalia iko fresh tu.
Tuzungumzia hii mpya inaitwa Dar es Salaam. Idea ya ngoma Dar es Salaam. Shida ni yani uliwaza nini mpaka ukaamua kuita ngoma Dar es Salaam?
Hii nyimbo bwana, hii nyimbo nimejaribu kuchukua sehemu tofauti tofauti za mji na kujaribu kuunganisha na matukio na tabia na vitu wanavyofanya watu. Nikupe mfano, kwa mfano tunasema boko ununio. Ukisikia ununio unasikia kama mambo ya kununa. Maana yake tunasema huko ununio labda watu wananuna. Ukwamani labda kuna kukwama kwama. Umeelewa? Labda kuna tandika. Unajua hii kutandika, chanika, kuchanika. Kwa hiyo nimechukua maeneo mengi mengi ya jiji la Dar es Salaam ambayo yana majina yake yana uhusiano na vitu, mambo, tabia au vitu tunavyovifanya. Inaitwa Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Street Upcoming, leo nipo na mwanangu BABAYEGA. Mwanangu anatupigia michano kidogo ya ngoma yake mpya inaitwa Dar es Salaam. I hope amekuja kuitambulisha hapa hapa kupitia Street Upcoming katika kigenge chetu. Twenzetu mwanangu.
Okay. Unapenda kuchana? Njoo tuishi Chanika kwa watoto wameshindikana. Bora ishi Tandika tangi bovu ukikwama. Migo kuna mapipa upanga karibu sana kama unapenda katika. Ukitaka mawasiliano Ubungo simu 2000. Ukitaka mapambano njoo Sinda tupo kamili. Kino ngoja nipige upe mwanangu.
Twende twende twende.
Unapenda kuchana? Njoo tuishi Chanika watoto wameshindikana. Bora ishi Tandika tangi bovu ukikwama. Migo kuna mapipa upanga karibu sana kama unapenda katika. Wazee wa kujichimbia karibu yombo machimbo wa kuvimba kujisikia mpeleke kawe malingo. Unapenda kujiachia? Njoo uli ufanye mandingo kunduchi unanyosha njia kama unataka mgongingo.
Bwana mwanangu, BABAYEGA, tukikuhitaji kupitia social media tunakupataje?
Instagram ni BABAYEGA. BABAYEGA imejiunga, haina space. BABAYEGA_OG. TikTok BABAYEGA TZ. Alafu Facebook anatumia jina langu naitwa Julius Dawson. Ndipo.
Mwanangu bwana, nashukuru kwa time yako.
Shukrani sana.
Au sio? Wewe nikupiga swali gani?
Wewe piga lolote tu.
Hivi rangi ya blue unajua?
Ndio.
Hivi Kiswahili cha rangi ya blue ni nini?
Ni blue hiyo hiyo, sijai kusikia kwa sababu hata sawa ni tunaanzia kwanza kwa mfano shuleni.
Blue ni Kiingereza.
Tukiambiwa tutaje, kuna maswali tushakutana. Taja rangi za bendera ya taifa, unataja vipi? Nyeusi, kijani, blue, manjano. Imeisha. Kwa hiyo mimi najua blue ni blue tu, sijai kusikia nani jina lingine la blue.
Futa uso afu nikwambie.
Nafuta.
Blue mwanangu inaitwa samawati.
Samawati. Basi.
Bwana mtazamaji wa Street Upcoming katika kigenge chetu, mwanangu naweza kufurahia kile ambacho naweza kukupa. Nilikuwa na mwanangu sana anaitwa BABAYEGA. Bwana behind the camera anajulikana kama Director Pans, anafanya vizuri sana. Kuna kwa kichupa kinaonekana fresh kabisa. Mimi naitwa Nodo Mills, na wewe ambaye unataka kuniambia chochote kupitia social media tumia kama Nodo Mills, yani NODOMILLS. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Hii ni ile heshima ya kitaa kupitia Street Upcoming bwana. Unyama ni mwingi sana. Tukutane next time hapa hapa katika kigenge chetu tuweze kufurahia hiki ambacho naweza kukupa.
Streets upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.